Na mimi nimeona.
Hiyo kila tukaona. Yaani Simba ilikuwa mechi anatoboa, lakini ndio hiyo wale hawawezi kukubali East Africa, wale wako nafasi ya chini kuliko East Africa, hiyo ngumu. Lakini kila kitu tumeona na mambo yametokea, ndio hivyo.
Kwa mfano Faisal Salum angekuwa Simba pale, zile nafasi zinazopotea angezikuwa anaziweka.
Si fair mpira anajua.
Kuna nafasi ile ya Kapombe ile ya mwisho ile, we watu wakashika vichwa huko.
Hata Kapombe alijitahidi, lakini this is game, kwa sababu hata kuna mechi kibao Kapombe anasaidia Simba.
Kafanya vizuri, yeah, sure.
This is a game, mimi nasema ni part of game, kwa sababu alijitahidi, lakini kuna mtu aliingiza mguu pale, referee aliona, lakini referee akakausha.
How can you differentiate between Faisal and Jean Charles Ahoua when it, kama ndio muda ule wa kucheza kupewa nafasi?
Mimi namwanzisha Faisal.
Na unamtofautishaje na kwa nini unamwanzisha Faisal?
Faisal anaweza kwanza, Faisal anapiga mbali. Faisal anapiga mbali, anaweza kupiga mita 50 na kupigia kitu na anakufunga. Sawa? Alafu Faisal ball nature bwana. Mpira wake nature. Sio kama sio kusema huwa achezi vizuri, anacheza vizuri na lakini Charles Ahoua na Faisal na wakikaa pamoja ndo kabisa utaona shughuli utaiona.
Itakuwa balaa.
Itakuwa balaa kwa sababu huyu anaanza, huyu anamsubiria, ndio hivyo.
Sasa Mutale atacheza wapi?
Atacheza naye kama mchezaji, hamwezi kucheza nyote katika timu. Lazima kuna game, kuna kupumzika, kuna mechi za rough game unamtia mtu wa rough, kuna mechi za soft unamweka mtu wa soft. Hamwezi kucheza zote. Wachezaji wanatofautiana, kuna yule ambaye anacheza kwa high speed, kuna mwingine anacheza kwa low speed. Kwa hiyo kama kocha unatakiwa uwe mbunifu wa kumjua mchezaji huyo nimweke game gani, mchezaji huyu nimweke game gani.
Faisal ana nini? Ahoua hana. Ahoua ana nini Faisal hana?
Faisal, kifupi nimezungumzia hiyo, Faisal anacheza vizuri zaidi.
Yani in terms of technically, tactical, Faisal ana kitu gani cha kumzidi Jean Charles Ahoua?
Faisal ni mwepesi kidogo. Alafu yuko vizuri, kifupi yuko vizuri, yuko flexible, ananyumburuka sana.
Flexible.
Ananyumburuka sana.
Zile second ball zile anaweka.
Ananyumburuka sana Faisal. Ananyumburuka.
Ahoua ni mgumu.
Anajitahidi naye Ahoua, sio mgumu, anajitahidi.
Lakini he's not much flexible, right?
Yeah, ni kweli.
So kama Faisal Salum ambapo anakuwa flexible.
Yeah.
Na kwa hiyo hapo inabidi tu Faisal asimame namba 10 pale. Alafu Ahoua atoke pembeni au acheze pacha.
Yeah. Mimi napenda wakicheza pacha itakuwa bei nzuri zaidi.
Wataua watu.
Wakicheza pacha itakuwa vizuri zaidi.
Kuna mtu ataleta timu.
Kwa sababu kila mtu ana sifa zake. Kila mtu ana sifa zake.
Kuna watu wataleta timu kweli kwa mtindo huo?
Watakuwa hawezi kuleta.
Eh?
Hawezi kuleta, atajua anakufa.
Yaani una Faisal, una Ahoua, Mutale amechanganya na walaza wake. Kule nimeambiwa kuna bwana mdogo Musa Conte linaletwa kutokea kule Sfaxien. Alafu nimeambiwa wanahangaika saa hizi kupata striker mwingine tena kule Libya. Inawezekana mtu akala 8 hapa.
Itakuwa tishio.
Hiyo Simba itakuwa tishio.
Itakuwa tishio sana.
Kwa hiyo Simba kuchukua ubingwa wa Afrika itakuwa sio kipengele.
Sio kipengele. Labda kutumike mbinu za last day, wao wenyewe wale watu wa CAF Champion waandae mipango yao ambao wanaandaa.
Ndio.
Lakini kama sio mipango ya kuandaa inakuwa hakuna ujanja janja.
Ndio. Kwa kama itatokea sasa Faisal mambo atakamilika huko na atakuja kuomba ushauri nyumbani, baba mimi ni hizi timu ziko mbili, mimi nataka nyie mniambie niende wapi, maslahi haya hapa. Wewe utamshauri aende wapi?
Kwanza mimi nitamuuliza na mimi nitamuuliza swala langu. Kabla sijamshauri nitaambia wewe mwenyewe unataka kucheza wapi? Jibu atakalonipa na mimi nitaangalia kama jibu lake liko sahihi nitamwambia okay. Nikimkuta jibu lake limeenda wrong nitamwambia no, nenda hivi, fanya hivi.
Yaani ukikuta anakuambia yeye anataka aende Yanga, utamwambia nenda Simba.
Nitaambia usiende Yanga. Kwa nini? Nitaambia kwa sababu Yanga umeshacheza.
Akikwambia sasa baba maisha haya hela nyingi hizi.
Sidhani kama hao Yanga wanaweza kutoa hela ambayo naye Simba akashindwa. Si umesema hela ambayo Simba ametoa na Yanga umesema hii?
Kwanza sasa hivi Simba anaongoza kwenye mbio hizo.
Sasa basi ataenda kwenye hela nyingi. Lakini the end of the day mpaka Azam nao wamekubaliana ndio itakuwa
Hawana baya Azam kwenye kuachia mchezaji baba Babu Ali, hawana baya wale.
na baada atakuwa maisha yatakamilika.
Wewe Faisal Simba anavaa.
Siwezi kujua, siwezi kuliongelea hilo. Ninaliongelea hilo mimi kuhusu ya Azam wakiwa wamekubali watamalizana tu wenyewe.
Kimzana amefurahi kule nyuma. Wewe mbona umefurahi mjo hapa?
Na nani la kushuti wewe cameraman?
Sasa amesema kitu cha mwisho umesikia kizungumzia kwamba kama Faisal ataenda mezani kwa kuonyesha mikataba, yeye atamwambia nenda Simba usiende Yanga.
Sawa, jambo zuri.
Wewe unafurahi?
Nataka nilie.
Sasa unaua una Faisal utaanza nani? K.
Mtoto anaweza kuanza.
Wote wanaweza kuanza kwa wakati mmoja.
Yeah.
Ana football.
Si umemsikia alivyokuambia? Mimi niliongelea nini?
Umesema hivyo hivyo.
Sasa mimi najua mpira kama K.
Au uko vizuri sana. Unamzidi K mpira wewe?
Siwezi kusema nimemzidi.
Unamuogopa?
Siwezi kusema nimemzidi. Mimi nimesema nilichoongelea mimi na K, K alichoongelea yeye na mimi niongelea hicho hicho. Nimekwambia anaanzisha wote wawili.
Lakini mzee wangu Face umri unaenda, inabidi sasa akimaliza mpira aende nje.
Bado umri unamruhusu Fei. Fei ana 27 ndo kwanza bado mdogo.
Yuko kitu gani cha kujifunza? Fei analewa?
Lewi Fei.
Hajawahi kunywa hata kidogo.
Hajai kunywa.
Anavuta ndumu.
Havuti.
Anahangaika na wanawake.
Anahangaiki.
Anawahi kula?
Kula nini?
Anawahi kula na kulala?
Fei hana mambo ya starehe, akimaliza mazoezi kwa nyumbani kwake.
Ameoa.
Bado hajaoa.
Anaishije kwa ile hali na yuko mbali na familia?
Kwa sababu bado yes bado ni yuko kempu, yuko kambini.
Kwa anapokea sana simu ya mama, anapewa sana ushauri.
Yeah.
Anahakikisha unaacha 1 2 3 4 na anazingatia.
Yeah. Na alafu hana mambo yale hana mambo ya ajabu.
Yeye kusikia skendo. Ana mambo ya ajabu.
Anajielewa mwenyewe, anajua nini nafanya.
Kwa mzee wangu unanenepa kwa ajili ya pesa.
Of course. Mwili unakuja.
Nakula vizuri.
Si ananitunza bana mdingi wake.
Kuna watu wanakimbiaga wadingi.
Mimi na yeye tuko peace.
Uko peace.
Tuko vizuri, nashukuru. Siwezi kusema
Kitu gani ambacho mpaka sasa hivi Feisal unajivunia? Ukiacha tu na kula kula, vitu gani ambavyo unajivunia nacho?
kwanza ananiheshimu, hajawahi kunidharau, ananiheshimu. Ananiheshimu. Si niko na mzee wake bwana. Kwa nini anivunjie heshima? Akinivunjia heshima mimi kanivunjia mzee wake. Kwa hiyo yuko na mimi vizuri na amenikubali.
Maisha aliyoboreshea kule nyumbani vipi? Sasa.
Mambo mazuri tu alhamdulillah.
Nakula mafuta
Tunakula vya mchemsho.
vya mchemsho.
Mchemsho sana.
Au sio?
Mafuta sio mazuri kiafya.
Nakula vya mchemsho, lakini vya gharama hivyo.
Vya kawaida tu.
Unawaambia nini wazazi wengine kuhusiana na namna kulea, kukuza vipaji, hasa kukubali watoto wakiwa wanataka kwenda kwenye mpira usiwazuie?
Elimu muhimu kusomesha watoto vizuri. Mtoto anasoma huku anacheza mpira, kwa sababu yote yanakusaidia. Kwa sababu ukiwa umesoma nayo inasaidia hata kwenye interview. Unaweza ukiwa bonge la big players, unapoenda nje ya nchi unatakiwa uongee English. Kama ukiwa hujui English nao ni tatizo. Inabidi uwe na mkalimani pembeni. Kwa hiyo kusoma ni nzuri.
Kuna kitu nilisahau. Kuna kitu nilisahau bana. Dakika moja tu, K yule pale nyuma ya kamera. Mama yake Feisal alisema mama yake ni pepo yake. Mungu alafu mama.
Pepo yake mama ya.
Sasa mama kama ni pepo, mama ndo ana sauti kwa Feisal.
Ya. Ni kweli.
Ameenda kuomba msamaha huko mama.
Na nani?
Na watu ambao walimfanya Feisal akapitia maisha magumu.
Wameenda kumuomba lakini hawajaongea kwenye media, wameenda kuomba wameomba pembeni. Lakini mimi naliongelea.
Walienda nyumbani kuomba kwa mama.
Sitaki niliongelee wameenda wapi, lakini nasema wameenda kuomba radhi. Lakini hawezi kuliongelea kwenye media hilo. Lakini beta wangeongelea watu wakajua nini wamefanya. Lakini sisi wananiambia ni siwezi kuliongelea kama nimeona, lakini mimi najua.
Uliwaona? Walikuja pale.
Sitaki kusema walienda wapi, walikuja wapi, lakini walikwenda kuomba radhi.
Walikubaliana.
Kikawaida binadamu, mtu anakukosea unaweza kumsamehe kwa sababu Mungu anasamehe na binadamu nao unatakiwa usamehe. Na sisi binadamu tunajifunza kutokana na Mungu. Kwa hiyo kumsamehe mtu ni swala la kawaida tu.
Sasa ilibidi ile jambo lifahamike, kama walikubaliana.
Ni vizuri wangezungumza kama vile walivyozungumza mwanzo katika media, wangezungumza vizuri katika media kama tumeomba radhi 1 2 3, lakini hawakutaka kuliongelea hivyo.
Na wewe kama baba unadhani mama si anakuambia amewasamehe?
Yeah, of course amewasamehe, hana shida. Yeye kusamehe kasamehe, hana kinyongo na mtu.
Kwa yuko huru tu mchezaji akacheze popote.
Kuhusu swala la uhuru ni maamuzi ya yeye mwenyewe mchezaji. Yeah, yeye mwenyewe. Hawezi kuingiliwa sana, anatakiwa atapewa ushauri tu, lakini yeye mwenyewe anajua. Na yeye si mkubwa yule, anajua hapa kuzuri huku kubaya, anaelewa.
Ndio.
Yeah.
Bana, nikushukuru sana. Una neno lolote la kuambia watazamaji ambalo sijakuuliza?
Amna, sina neno lolote kuambia.
Hauna biashara yoyote tukutangazie bwana hapa kwenye mitandao?
Mi business, mi naeleweka. Mi biashara yangu na deal na mambo ya transportation, mambo ya usafirishaji kwa Zanzibar, na deal na mambo ya foreigner au wenyewe wa Tanzania, na watu tofauti.
Ndio.
Nafanya hizo kazi.
Oh, mafori na wakiingia wakuone.
Yeah, na deal nao mimi. Na deal na mambo ya wazungu hao, na kufanya kazi na Tanzania wenzangu. Na wewe mwenyewe nafikiri umeona shughuli zangu ambazo nafanya na umeziona.
Mimi nimeenjoy nilipokuja sana.
Najivunia na experience hizo shughuli za kazi kwa sababu nilifanya kazi na company katika kampuni ya tour, kwa hiyo na very experience au na karibu 20 years katika hiyo ya biashara, kwa hiyo nina experience.
Sasa tayari umesha mobilize, una wadau ambao tayari wanakufahamu na wana namba zako na mawasiliano yako, akikuhitaji wanakupata. Sasa wanakupataje kwa wale ambao wanaingia kwa mara ya kwanza?
Mimi kunipenda kwangu, namba yangu ya simu inapatikana
Ipi ambayo ndo ya wageni, sio ya kupigiwa pigiwa?
hii ambayo niko nayo, hata wewe ambayo unaitumia ndio hii.
Waambie sasa watu wanakusikiza kutokea Europe sasa hivi hapa. Watu wanatokea Oman, watu wanatokea Dubai, watu wanatokea UK, watu wanatokea France, watu wanatokea kila sehemu.
Okay, mimi na namba yangu na ambayo natumia katika business ni +255 777 48 0003. Namba yangu ya kazi.
Hiyo watairudia sababu siko kwenye video, wataipata kwa uzuri.
Yeah.
Baba, kushukuru sana bwana, wish you all the best na nashukuru sana kwa kunipa muda mkubwa sana leo. Of course, sio interview, ni kipindi.
Yeah, ni kipindi.
Umeenjoy kipindi?
Nimeenjoy.
Umekupa mishale lakini eh?
Sijakwepa mishahara, nilikuwa najibu kutokana na ninavyojua.
Umenyooka.
Nimezungumza vizuri tu.
Umefurahia interview?
Nimefurahia interview nzuri.
Asante sana.
Okay, nikutakia siku njema.
Tuko pamoja bwana, tuko pamoja. Eh bwana babake Feisal amesema yeye kama baba yake Feisal anatamani Feisal avae nyekundu na nyeupe. Na amemwambia Mohamed Dewji, hela unayo, hakikisha Feisal na Jean Charles wao wanacheza pale mbele. Yeye kama baba atashauri Feisal aende upande wa Simba. Nyie Simba mnashindwa nini sasa? Kama baba amesema yeye atapiga debe bana Feisal bana, wewe achana na njano na kijani, nenda kwenye nyekundu na nyeupe, na ukienda huku kuna faida hizi na hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo Simba mmepewa kodi jepesi sana hiyo. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele. Tumepata interview ya kufungia mwaka. Hii ni ya kufungia. Nyuma ya kamera alikuwa director K Mziwanda. Amevaa jinsi yake fupi lakini kazi anaiweza.
Jizi imeingia.
Samehe sana. Mlikuwaje karibu na Feisal katika kipindi hiki ambako sasa ameondoka pale ameenda Azam, na wakati kwa Azam anatakiwa kulinda kipaji chake na kulinda kiwango chake?
Sisi tulijaribu kumsupport na kuweza kumpa hamasa na tukamwambia jitahidi, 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 kwa sababu ilikuwa ni changamoto, kwa sababu alipokuwa anaingia kwenye ground, kwenye beach akiwa anagusa mpira wanamzomea, sio mashabiki. Lakini kwa sababu yeye hakudeal na mambo ya mashabiki, alifocus mpira na kuangalia mengine, hakupanic kuangalia nini washabiki wanafanya. Kwa hiyo yeye akawin, na sisi tukamwambia bwana, cheza mpira, cheza mpira, fanya mazoezi kwa wakati, utarecover. Na akarecover.
Nadhani ilikuwa ni just ni individual maturity, yani yeye mwenyewe ukomavu wake, au ndo katika makuzi namna ambavyo alilelewa kwamba ni kuwa mtu wa endurance, kwa maana uvumilivu popote pale ambapo unakutana na changamoto yoyote.
Yeah, kwanza nataka nikwambie kitu kimoja, Feisal sio muongeaji. Feisal ni mtu mmoja mkimya sana, na watu wengi hawamfahamu Feisal. Feisal kuna baadhi ya watu wanasema jeuri, lakini Feisal sio jeuri. Yani ndio jinsi alivyo, si muongeaji, si mtu wa maneno, yeye mtu wa mkimya. Na ndio mtu mkimya anapokuwa haongei watu wanasema jeuri, lakini hana jeuri, yuko polite kabisa. Yeah.
Na msimu wake wa kwanza ndani ya Azam FC ana make headline, anakimbia, anataka kuchukua kiatu cha ufungaji bora, anakimbizana na Stephane Aziz Ki. Aziz Ki anafunga goli zake 20 plus goals, yeye anapiga goli zake 19 na assist za kutosha. Nakumbuka mechi ya mwisho Azam anacheza na Geita Gold kule Nyankumbu, alafu Azam anacheza na Pamba katika uwanja huo. Walikuwa wanacheza, I think I don't remember, walikuwa wanacheza Chamazi pale. Azizi anafunga goli mfululizo, yeye kule anafunga goli moja na anashindwa kutosha. Azizi anaenda kuchukua tuzo ya kuwa mfungaji bora na kiatu. Lakini Feisal anachukua tuzo ya kuwa mchezaji bora alikuwa wa Azam Sports Federation Cup. Ile ilizungumza nini kwenye karia yake na ninyi kama wazazi?
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi naamini Feisal alikuwa anakuwa mfungaji bora.
Ulikuwa unaamini hivyo?
Kwa sababu hii mechi ya mwisho ambayo ilichezwa, waliocheza hawa, ilikuwa kuna, mimi nitasema mipango tu.
Yanga. Na alikuwa anacheza na Prison
Ilikuwa kuna mipango tu, lakini mimi naamini Fei alikuwa na win.
mipango gani mzee wangu?
Nahisi kuna sijui, lakini kwa sababu gani sijui niseme, lakini goli tatu zile tumeona sisi tunacheza mpira na sisi bwana tunaona, sisi tunajua yani kuna vitu vikifanyika tunajua, sio wenyewe watoto wa mjini, tunaelewa kila kitu.
Kwamba Azizi afunge sana au?
Kwa hiyo tulijua nini kinaendelea. Alimradi Feisal aonekane yuko down, lakini Feisal hawezi kuwa down.
Ndio.
Kiwango chake kiko pale pale. Atakuwa yuko juu tu.
Akakaza na msimu huu mpaka sasa hivi tunavyozungumza Feisal Salum ana assist 13, yuko pale top, hakuna mtu anayemsogelea. Ameendelea ku maintain pale, inaongea kwamba Feisal ni top player kwa sasa.
Sio domestic player hadi maforeigner, hamna anayemfikia kwa ubora.
Yeah, ni kweli.
Na hii inaendelea kudhihirisha kwamba Faisal Salum ni mchezaji wa kiwango kingine na ni mchezaji ambaye anapaswa kuigwa.
Ndio. Ni kweli.
Anapaswa kuigwa kwa lipi?
Mimi nikwambie kitu kimoja. Kwa wachezaji wa Fe yuko vizuri. Na ndio maana mpaka sasa hivi unasikia kuna tetesi nyingi zinaongelewa huku na kule. Of course ana kiwango cha juu.
Yeah.
Mara umesikia anaenda sijui wapi Farabat, sijui anaenda Kaizer Chiefs, sijui anaenda Simba, anaenda Yanga.
Mara Kaizer Chiefs, anaenda Yanga.
Yaani unaona bala kutokana na kiwango chake bora. Umemsikia mchezaji mwingine wa Tanzania ambaye hizi timu mbili wameanza kumzungumzia, yuko mwingine zaidi ya Fei.
Hakuna.
Kwa hiyo of course Fei iko juu.
Sio tu hata wa kigeni, yani Faisal ana
Kiwango chake kiko juu. Kwa hiyo Faisal, ina maana Faisal iko performance yake iko juu.
iko juu sana.
Yeah.
Moja kauli ambazo nilizibold mimi kwenye makaratasi yangu ni kwamba Faisal Salum alizungumza kwamba yeye binafsi hawezi kurudi Yanga mpaka engineer aondoke. Lakini pia aliongea maneno mazito.